Si jambo la kushangaza kuona mwanamke hususan mjamzito akila mchele, chokaa, mchanga au hata mawe. Kulingana na wataalamu wa afya, hamu hii hutokana na upungufu wa madini ya chuma mwilini. Lakini mbona mwanamke aliyezidi umri wa kupata ujauzito ale mchanga au mawe? Wataalamu wanaita hali hii pica. Leila Mohamed anamwangazia Catherine Biomdo mwenye umri wa miaka 52 ambaye anasumbuliwa na hali hiyo ya pica.
Kukicha kukichele, Catherine Biomdo mwenye umri wa miaka 52 atafanya halahala kumaliza pilikapilika za asubuhi nyumbani. Jua la kuchomoza litampata Catherine guu moja guu pili, jembe begani na gunia mkononi. Bila shaka ni ishara ya mwenda shambani. Safari yenyewe ni ndefu, ndiyo maana hutegemea bodaboda kufika Kaplong kutoka kijijini kwake Molot. Anapofikishwa sehemu hii, atashuka kando kando ya barabara na kuanza kuchimba ardhi. Ala, si kulima, anatafuta udongo huu mweupe. Baada ya kujaza gunia hadi pomoni, atafunga safari kurudi nyumbani na gunia la udongo. Bila shaka ni mzigo mzito kusafirisha mwenyewe, ndio maana huwatuma vijana wa bodaboda.
Hata saa zingine naendanga huko Masaini ndani, naharakisha sana mpaka nawacha kazi ilikuwa naenda naletea mchanga. Hata siku hizi ilikuwa nyembamba, lakini amenona, sijui hii mchanga ama nini.
You're eating soil, it has no nutritional value to you. It's not a carbohydrate, neither is it protein. So definitely it won't get you to gain weight. But probably there are other things that you accompany with soil, maybe a very high starch diet, which when you're stressed out could be one thing that you eat to feel comfortable.
Tulidhania anavuna mchanga wa kuzinga nyumba, kumbe ni chakula.
Tangu nianze kukula, sijai kaa kwa muda ati nikose kukula, pengine ni siku moja, saa zile nimekosa kuletewa. Kufikia jioni ya hiyo siku, sitalala usiku, ni kwa sababu ya ile ninashikwa na muscle pull sana.
When did this start? Because there are very many issues that would cause them to start eating stones.
Nakumbuka 88 nikiwa na mimba ya kijana wangu, brother yangu alikuwa ameleta mawe zile za kujenga, alafu kuna ingine ilikuwa inakaa ukipasua hivi inapasuka. Sasa nilikula hiyo mawe mpaka nikamaliza, lakini wakati nilizaa tu, hiyo hamu ya mchanga ikaisha.
Sometimes, actually, yes, it does come in with either childhood, being children, you can eat soil, but this you grow off it. Come to incidences of now as an adult, pregnancy does stimulate the feeling of eating non-nutritive substances like soil.
Hii ya saa hii imekuwa ni continuous. Imekuwa ni continuous kwa sababu tangu nianze, kwa sababu kwanza kabisa nilianza kuwa mgonjwa, nikalazwa hospitali, nikakaa in coma for 20 days, na tangu nianze kupona, nianze kurudi normal, ndio nikaanza nikasikia hiyo hamu ya mchanga sasa.
Could it be that the meningitis caused issues in her brain, that yes, she has some intellectual issues that are causing her to eat? Is she having nutritional deficiency that's causing her to eat the soil? So it would really be necessary for her to come in and get some workup and be able to understand what really is causing her to eat soil, because eating it for such a long time means she's also not eating well to be able to be healthy.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, hulka hii ya kutamani kula vitu visivyokuwa na manufaa ya moja kwa moja kwa afya huitwa pica, na hasa kutokana na upungufu wa madini ya chuma mwilini, yani iron, hususan kwa mwanamke mjamzito. Lakini Catherine amepita umri wa kutungwa mimba, mbona awe na hamu ya aina hii?
Daktari nimeenda several times, nafikiria 3 times, lakini ya mwisho akaniambia kwa sababu nimekupea dawa yote ile, Wewe uendelee tu kukula kama haiwezi kudhuru. Nilimwambia shida ni kwamba nikienda choo ndio shida kubwa kwangu. Alafu nisipokula ninashikwa na hiyo muscle pull. Akaniambia saa hakuna dawa ingine ninakupea kwa sababu nimekupea dawa yote ile nilikuwa najua. Wewe uendelee kukula na ukunywe maji mingi na ukule mboga za kienyeji. Hiyo tu ndio alinishauri. Sasa ninaendelea kukula tu.
Waswahili husema sana ikizidi sana haitafanana, itadhuru. Hata Waingereza husema kingi cha chochote hugeuka kuwa sumu, na kula mawe au mchanga sana kunahatarisha afya yake Catherine.
Kwenda kwa choo wao. Acha nikwambie, nisipokula nikienda kwa choo ninaisukuma vitu yenye iko na haitoki. Lakini nikikula hata ngawaje hizo nini zinakuanga ngumu. Zinakuanga ngumu kabisa kiasi ni kama mawe. Hata ukijaribu kupasua, ikipasuka hivi inapasuka tu kama mchanga yeyote ile. Hiyo ni choo sasa. Lakini wakati wa kusukuma saa ile nimekula na nikunywa maji inakuanga inatoka tu, ni kama sijui kama umeona ile ya punda. Inatoka tu hivyo. Lakini nisipokula ninaweza kukaa kabisa, nasikia ninaumwa, lakini ni kwenda kusukuma ni taabu.
Jamaa zake wanahofu kwamba uraibu wa mama huyu kula mchanga unamdhuru kiafya.
Sita hii kitu mchanga hii. Utafanya nini kwa hii kitu mpaka napotea kabisa.
So aliendelea kula kidogo kidogo, saa hii ameongezea, kwa siku anakula kitu kama kilo 5. Na mi naona tena afya yake sio mbaya.
Could be she had renal issues, maybe she has liver issues, maybe she has some underlying condition of other organs.
Bwana wangu, kuna siku nilikuwa nimekaa na hii mchanga nikaeka mahali. Kuja kuuliza mchanga wangu ilienda akaniambia mimi sijui. Akiona yenyewe anamwaga. Anamwaga akisema we utakuja kuniletea shida baadaye. Lakini kuna wakati alimwaga nilikasirika mpaka kichwa ikaniuma.
Hata familia yake inasumbukia hali hii, wasijue namna ya kumsaidia mama, licha ya kuwa dhahiri ulaji mchanga huu una madhara.
Siku ananisumbua, ananiambia uniletee, uniletee hiyo mchanga. Mimi nafikiri yani naenda kuweka kwa nyumba, lakini ni yeye anakula.
Nilikuwa nafikiri nakuja kutengeneza nini, kumbe unakula. Nasema natengeneza nini moto.
Je, uraibu huu wa kula mchanga ni mahaluku ya kuzaliwa ama ni tabia alimojitoma katika utu uzima?
Soil is dirty, and this can cause one to have worm infestation. Worm infestation on the other end can cause you to end up having anemia.
Lakini niliambia tu Mungu isikue ni chakula yenye inanidhuru. Iwe tu ni chakula kama kawaida.
Wataalamu wanasema japo huu ni uraibu tegemezi kwa mwathiriwa, mathalan Catherine, kuna haja ya mtu kutafuta matibabu ili kunasuliwa na utumwa huu unaozalisha kasoro za kiafya baadaye. Leila Mohamed, NTV.